Hii hapa ni The English Talk. Mimi naitwa Mtumba English, karibu sana. Ni episode ya kwanza kabisa ya English Talk. Kwenye English Talk bwana, tunakuwa na watu wa tasnia mbalimbali, mziki, ushonaji na kadhalika, alafu tunawauliza nafasi ya Kiingereza kwenye tasnia zao ikoje. Na leo niko na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika tasnia ya mitindo. Walikuwa miaka ya nyuma kidogo walikuwa wanamvalisha Diamond Platnumz, lakini wakavuka mipaka ya Tanzania wakaenda mbali zaidi, wakawa wanamvalisha Jose Chameleone wa Uganda. Kwa hiyo leo niko nao hapa, wataeleza vizuri kabisa nafasi ya Kiingereza katika tasnia yao ya kudesign, tasnia yao ya ubunifu wa mavazi ikoje, alafu tutaenda kujua kila kitu kuhusu wao. Wanaitwa Twins Fashion.
Sure.
Yes, karibu sana brother.
Yeah. Yeah.
Ni mara ya kwanza kabisa kwenye episode ya kwanza ya The English Talk, na leo tuko, kwanza kabisa hongera.
Mm. Yeah, asante, asante, asante.
Hongera sana kwa hatua mliopiga, kwa sababu kumvalisha Mondi mzee, alafu kipindi hicho si mchezo, alafu mkavuka tena mipaka mkaenda nje ya Tanzania mpaka kwa Jose Chameleone na nini.
Mm. Yeah.
Well, kwa kijana sasa ambaye au hata kama sio kijana, mtu ambaye ana ndoto za kuja kuwa designer mkubwa kama ninyi, alafu Kiingereza hajui, huyu mtu atakuwa anakosa nini cha muhimu katika soko la mavazi?
Mm. Ya kikubwa kwamba itamuia vigumu sana kuendelea kwenye dunia yake ya fasheni kwa sababu Kiingereza kinachukua nafasi kubwa sana hasa unapotaka kukua, kwa sababu kukua it means kwamba unatakiwa uvuke mipaka. Ukivuka mipaka hakuna lugha nyingine unaweza ukaitumia ya haraka au ya kuwasiliana zaidi ya kwa wateja au kwa mtu ambaye unataka kufikisha mbali zaidi kama usipotumia Kiingereza. Yaani lazima utumie Kiingereza ili kuwasilisha kile ambacho unacho au kama kuna kitu ambacho unataka kuwafikia watu zaidi ukitoka sehemu uliopo au kwenda sehemu nyingine zaidi kimataifa, nje ya nchi, Ulaya, Marekani, watu wakujue zaidi unafanya nini, lazima lugha ambayo utatumia asilimia kubwa ni Kiingereza.
Kiingereza.
Yes.
Yeah, safi sana. Na sanii kama Twins Fashion, ni dili gani kubwa sana ambalo labda mlilikosa kwa ajili ya Kiingereza alafu roho ikawauma sana?
Mm. Yapo yanatokea kwa sababu sisi kwenye ufanyaji wetu wa kazi kuna watu huwa wanatafuta nje ya nchi, Texas kule Marekani, yaani sehemu nyingi, ila wengine wanakutafuta sio kwamba atakuwa anajua lugha yako, wengine hajui lugha yako, kwa atakutafuta kwa njia ya mitandao, mtakuwa mnawasiliana kwa njia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wakati tunaanza kazi zetu, wakati tunajaribu kufikia watu, ilikuwa hatujui lugha vizuri. Kwa hiyo mtu akikutafuta kama inakuwa vigumu hadi mtafute mtu aanze kukuambia bwana hivi hapa huyu anasema hivi. Kwa kama mtu alikuwa wa haraka sana kwenye kazi au kama kuna kazi alikuwa anahitaji ya haraka, hadi wewe uje mtafute mtu akurahisishie lugha ambayo yeye anatumia, inakuwa tayari ushapoteza kazi.
Yeah, yeah. Da, mnakuwa mshakosa hela hapo wazee.
Yeah, unakuwa ushakosa hela kidogo.
Na kwa upande wa pili sasa ni dili gani ambayo mlilipata sasa?
Mm.
Mlilipata dili kubwa alafu chanzo cha kupata hilo dili ilikuwa ni kwa sababu tu mnajua Kiingereza.
Dili kubwa ambayo tulilipata lilikuwa katika, kulikuwa kuna fashion ilianzishwa na kuna jarida ambayo ilitokea ambayo ilikuwa ni Marekani. Ehe, kwa kulikuwa na kijana mmoja ambaye anaishi Marekani ambaye alitupa hilo dili, na kule ni watu ambao wanajua Kiingereza, umeona. Kwa hiyo kupitia yeye akatupa lile dili, tukawasiliana naye vizuri kwamba baada ya kujifunza kwa muda Kiingereza na kuweza kujua vizuri, tukawasiliana naye. Tulifanya kazi vizuri sana. Kuna kazi tulizituma kule, zikaenda kufanya vizuri kwenye ile event na kwenye majarida. Kwa upande wetu sisi ikatukuza kwenye tasnia yetu. Ila yote kwa sababu tumewasiliana naye vizuri kwenye kazi na kazi kwenye hasa kwa kutumia lugha ya Kiingereza, tukaweza kuwasiliana naye vizuri, tukaelewana, tukafanya dili na likaenda ikatutangaza pia kimataifa
Kwa hiyo Kiingereza kimewapushi katika hilo dili la Marekani.
sana kabisa.
Bwana, hongera sana. Kuna hili swali lipo kidogo nje ya mada yetu ya Kiingereza.
Mm,
Hili swali nadhani watu wengi pia wanapenda kulijua.
mm,
Twins Fashion bwana, mna haya mavazi yenu yanaitwa Masonic Wear.
mm,
Niliona Lava Lava mlimpa, alikuwa anaenda kupiga show sehemu fulani hivi akawa na ile Masonic Wear.
mm,
Lakini pia vile vile niliona Diamond Platnumz mlishawahi kumshonea hizo Masonic Wear.
yeah.
Lakini pia Rich Mavoko kwenye Show Me, nadhani ile koti alivaa mkaandika pale $100 inauzwa.
Mm,
Ile koti nadhani pia ni Masonic Wear, si ndio?
yeah.
Hizi Masonic Wear, jinsi ya kudesign sasa, hii ndio Masonic Wear.
Mm.
Maelezo ya kwamba inabidi iwe hivi na hivi wanawapa watu wenyewe au nyinyi kwa ujuzi wenu mnatambua hii ni Masonic Wear?
Yani hiyo inakuja kwamba kuna vitu viwili. Kuna yeye anaweza akaja na kitu cha kwake yeye kwamba kuambia anataka nini, ila mara nyingi kwa vitu kama vile inakuwa kwa upande wetu sisi kwamba mtu bwana, mimi na tukio langu la design hii lipo hivi lipo hivi, kwamba Kwa unataka style fulani ambayo itakuwa ya unique na itaweza kunifanya mimi nionekane tofauti zaidi. Kwa mnanifanyaje? Kwa unasema okay fine. Let's try to do this. Kwa anakuachia wewe ujue unafanyaje ili kumattract yeye katika kazi zake kule ambapo atakuwepo, ataonekana, mradi aonekane yuko tofauti kabisa na katika mizunguko yake kwenye shows, kwenye video, ili aonekane tofauti kabisa.
Sasa nyinyi ambao kipindi ambacho mna design sasa ile Masonic wear, huwa mnajuaje kama sasa hivi ndivyo ambavyo labda Freemason wanavaa, hii ndio Masonic wear? Huwa mnajuaje? Yaani mnapata
No, hiyo inakuja kwamba kuna symbol, yani kuna ujue Masonic wear ni nguo ambazo mtu akivaa itamweka tofauti, yani ni kama zile nini wanaita kule Marekani kuna kipindi, kuna siku zile wanavaa nguo ambazo wanaita nini zile nguo za ajabu ajabu ambazo wanasherehekea, wao wanahitaji nguo za ajabu ajabu hapo hapo.
Wanasherehekea wanaita Halloween.
Ehe, Halloween. Kwa hiyo hiyo ni kama vile unavyosema Halloween. Halloween lazima uvae nguo ya ajabu ya kitofauti. Kwa katika hizi nguo za Masonic kuna nguo unakuwa kuna mikato ambayo unaifanya itamfanya aonekane. Kwanza itawekea alama ya kuuliza kwa watu kwamba huyu mbona kavaa hivi, ni huyu hivi hivi. Kwa hiyo wasanii wanapenda sana waweke attention kwa watu wanaoangalia kwamba ili waendelee kuwazungumzia kwamba mbona huyu kavaa leo kaonekana hivi. Kwa nini? Ni mtu yupo kwenye Mason, yupo kwenye hivi. Kwa hiyo wao pia wanapenda wanawekewa maswali mengi na kupata maswali mengi kwa wananchi ili waendelee kutrend. Kwa hiyo ukiwafanyia vile wanapenda zaidi. Naendelea kuwatrendisha hata kama alikuwa yuko chini na muendelea kumweka juu kabisa.
Bwana, safi sana. Kipindi kile mnamvalisha Diamond Platnumz alikuwa anavaa hizo nguo za Masonic wear na nguo nyingine. Lakini siku hizi Diamond havai kabisa zile Masonic wear, sana sana track na nini. Hii maana yake nini? Kwamba kushona zile nguo inakuwa ni ngumu sana, kwamba Diamond hawezi kupata mtu mwingine wa kumshonea zile Masonic wear yani.
Yeah, swali lako ni zuri sana. Of course hizi yani mimi naweza nikasema kwa Tanzania hii sisi ndio tulikuwa madesigner pekee tunaweza kushona zile nguo. Na ndio maana toka tu drop kufanya naye kazi hakuwahi kupata mtu mwingine anaweza akamshonea nguo kama zile. Ndio maana umeona akabadilisha style yake ya kuvaa, kaja kwenye style nyingine. Hii ilitokea tu sisi baada ya kusafiri kwenda nchi za nje kufanya kazi na watu wengine, kwa kuna gap ilitokea pale tukashindwa kuendelea kufanya naye kazi, ndio maana akachange mavazi yake akawa anavaa mavazi ya aina nyingine. Kwa sababu ingekuwa kuna mtu pia anaweza kumvalisha kama vile, basi angeendelea kuvaa. Lakini hakuweza kuwa na mtu ambaye anaweza kumvalisha nguo kama zile ambazo zilikuwa anaweza kumvalisha.
Kama zile Masonic wear.
Yeah.
Safi sana. Bwana, huyu anaitwa Mitindo, ni mmoja kati ya members, naweza kusema waanzilishi wa Twins Fashion.
Yes.
Ana ndugu yake ambaye leo kwa bahati mbaya hayupo. Mitindo, kwa kumalizia sasa, unawaambia nini sasa watu ambao wanapenda fashion, madesigner kwa ujumla, unawapa neno gani?
Neno ambalo nataka niwape kwamba unapojaribu kufanya kitu lazima ufikirie future, yani ufikirie kufika mbali. Huwezi kufikiria kutaka kufika mbali wakati kuna kitu unakikwepa. Yani lazima ujitangaze. Kama hapa leo hii kwamba tunazungumzia kwamba unawezaje kumove ili ukue bila na kwa kujua Kiingereza. Ili uweze kumove lazima ujue Kiingereza. Kwa hiyo kwa watu ambao wanataka kuendelea kwenye tasnia ya fashion lazima kwanza ujue Kiingereza.
Lazima ujue lugha kwanza.
Kwanza kwa sababu hii dunia yetu ya fashion ni dunia ambayo ina watu wengi tofauti. Ina wazungu, ina watu sio wanatoka Ghana, wana watu kutoka Nigeria. Kwa kuna watu wenye mataifa mengi. Sasa hata unapoenda kwenye majukwaa makubwa ya fashion unakutana na watu wengi tofauti kule. Kwa usipojua lugha ya Kiingereza kwa kweli itakuwa vigumu kujuana na watu wengi. Kwa sababu kuna mtu anaweza akapenda kazi yako, sio Mtanzania. Atataka aendelee kuwasiliana naye vizuri, lakini mwisho wa siku kama hujui Kiingereza itakuwa mna hivi mnapishana pishana, kwa hiyo atashindwa kufanya naye kazi vizuri.
Mnapishana. Unakosa madili sasa.
Yeah, pale ndo unakosa madili.
Bwana, kama wewe ni designer, unapenda fashion, unataka kuwa designer mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika, basi Kiingereza ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi uwe navyo. Mimi naitwa Mtumba English, hii hapa ni The English Talk episode ya kwanza kabisa. Shout out kwa Twins Fashion kwa hii location nzuri sana, inapatikana hapa Sinza Kumekucha, karibu kabisa na Law Schools.
Yes.
Unaweza kuwafuata katika Instagram yao. Nani?
Twins Fashion.
Yeah, Facebook wampo.
Ya Facebook pia tupo.
Mnatumia Twitter?
Twins Fashion, Twins Fashion. Twitter ya hivyo Twins.
Twitter pia mnatumia
Twitter ni Twins Fashion 1.
Twins Fashion 1. Mimi naitwa Mtumba English, nifuate kwenye Instagram kama Mtumba English, lakini pia Facebook na Twitter natumia hivyo hivyo Mtumba English. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu na kulike pale na comment kipi kibadilishwe, kipi kiongezwe, alafu mimi napita na comment zako moja kwa moja. Until another episode,